Mheshimiwa Padri Kivakule, makamu wa askofu kwa watawa, Mheshimiwa Padri Ngereja, mkurugenzi wa halmashauri walei jimbo, ndugu zangu waumini wote, tumsifu Yesu Kristu. Basi nichukue nafasi hii ndugu zangu kuwashukuru sana wakina mama na wakina baba kwa kufika kwenu siku hii ya leo kumshukuru Mwenyezi Mungu na kupamba siku hii ya kijimbo, wiki ya ukarimu, kwa uwepo wenu. Na ninafurahi zaidi kwa jinsi ambavyo mnakuwa mnaifanya siku hii ipendeze. Riwa wengine wametimiza malengo, wengine hawajatimiza, lakini unaona tu jinsi ambavyo kweli karibu wote mmekuwa na nia njema, nia nzuri kabisa, na mnakuja kwa furaha, mnaweka na kaushindani kidogo kwa ajili ya kufanikisha jambo hili. Kumbe ndugu zangu, mimi niwashukuru sana, asanteni sana. Nizipongeze zile parokia ambazo zimejitokeza daima. Nundu kwa kweli wao wanajitokeza kila mara. Kila mara wanajitokeza sana. Kuna Kiseke pia na Mkolani. Mkolani wa kina mama, hata mwaka jana ni kama nilisikia jina lao eti. Unaona? Na sasa hivi tuna Bwiru, Nyakahoja. Mimi niwapongeze sana wakina mama, hongereni sana. Lakini tuwapongeze zaidi wakina mama wa Mwamashimba. Unaweza ukaona kumbe motisha zinasaidia kama wanapelekwa na Serengeti. Hizo nazo ni mbinu jamani. Basi unapumzika kiroho na kimwili, sivyo? Kiroho unaenda Kibeho, unakuja na hapa tarehe 24 mwezi huu, mwezi unaofuata. Lakini kumbe vile vile unaweza ukaenda Serengeti na sehemu nyingine yoyote ambayo ni nzuri. Basi padri tunakushukuru sana kwa ujasiri huo, lakini pia na kwa ubunifu. Mimi naamini wakina mama wa Mwamashimba, unaona jinsi wanavyotuonyesha, sio kwamba eti wingi wa sijui wa kitu gani ndio unaoweza ukafanikisha mambo haya. Hapana. Wakina mama tu wakihamasika, wakahamasishwa na akawepo na mtu ambaye anaweza akafuatilia kwa karibu kuelekeza, yanawezekana. Unaona? Kumbe Mwamashimba nawapongeza sana, ninawashukuru sana, asanteni sana. Tunamshukuru pia ndugu Nkingwa, mtemi wa Busumabu. Japokuwa Busumabu huko hakuna hata parokia moja iliyotoa. Yeye ni mtemi wa huko, lakini parokia za huko hakuna hata moja iliyotoa. Nimemwona na mama wa Nyambiti yuko hapa. Nyambiti nafikiri ni Nyambiti, sio Mwambilada. Mama umemwangusha mtemi. Umetoa. Umemuinua. Basi hongera sana. Tunamshukuru kwa mada aliyoitoa leo. Imekuwa ni nzuri, nafikiri imeeleza uhai kweli ambao tunaweza tukaudumisha sisi kama WAWATA na UWAKA katika Jimbo na katika kanisa la Kisinodi. Mimi ninawazidi kuwaomba wakina mama na wakina baba, tuzidi kweli kuwa tuwe hai ili tulete ule uhai katika kanisa. Wakina baba na wakina mama mkiwa imara, bila shaka hata familia zetu kweli zitajitahidi kuwa imara. Najua changamoto zipo, unaweza ukawa imara wewe, lakini mwenza wako na yeye tena dhaifu. Lakini kuna kitu fulani utakuwa umeongeza hata katika udhaifu ule, kuna kitu fulani ambacho utakuwa unachangia ili atoke katika ule udhaifu zaidi afike walau katika hali ambayo ni ya nafuu. Kwa hiyo tujitahidi hivyo hivyo, lakini ni pamoja na kusali, kuomba. Unahimiza, unashauri, lakini wakati huo huo unaombea. Mzidi tu kuwa walezi wazuri pia kuwalea watoto wetu na hasa vijana ambao wanakuja, wanaibukia. Mimi nawapongeza wakina mama kwa sababu wana kitu fulani kile sijui kinaitwa nini, wale wa mabinti wadogo wadogo ni WAWATA chipukizi. Ni namna fulani ya malezi. Kama ambavyo tunalea miito kwa utoto mtakatifu, tunalea miito hata kwa YCS na watumikiaji, hivyo hivyo hata katika makuzi ya imani kwa njia ya WAWATA yanaweza yakalelewa kupitia mabinti zetu. Wakina baba na pengine bado mna safari ndefu kufikia hapo, itawachukua muda. Na nyie muwe na UWAKA chipukizi, itawachukua muda mrefu. Hata hivyo mimi nawashukuru sana parokia ambazo zinajitahidi, kwa sababu UWAKA kweli wameanza majuzi tu. Lakini unaona kila mwaka kuna namna ya kuboresha. Wakina baba wamejitahidi kweli, wamejitahidi kweli, kwa sababu nimeona mwaka huu nafikiri wakina mama mmewazidi wakina baba, lakini ni nusu. Kama nyie mmepata mbili, wao wamepata moja. Kama mmepata nne, wao wamepata mbili. Kwa hiyo ni nusu yake, na hatuwezi kujua pengine huko mbeleni wanaweza wakaibuka kuwa washindi. Na naonyeshwa hapa UWAKA wametoa 10,380,000. WAWATA ni 23,498,000. Jumla ni 33,878,000. Kwa kweli ndugu zangu, kweli mmejitahidi sana. Mimi nawashukuru sana, asanteni sana. Basi kwa maneno hayo machache, mimi nawatakia kila jema na Mwenyezi Mungu awabariki. Tumsifu Yesu Kristo.